Lakini hiyo sio hoja. Hoja ni kukutana kama hivi tukabadilishana mawazo. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa tawi, viongozi mlioko hapa na wote ambao mmealikwa kuja kushuhudia hii. Mimi ndiye Hamad Masoud Hamadi. Kazi yangu niliyosomea ni uhandisi wa ujenzi, kwa Kiingereza wanaita engineer in civil engineering. Kwa hivyo wengi sasa hivi wananiita Engineer Hamadi, nalo ni jina nalikubali kwa sababu ndio kazi yangu. Sasa wahandisi si watu wa maneno, wao kazi yao ni kusanifu, kama ni majengo, mabarabara, magari. Kwa hivyo anajifungia mwenyewe, anaandika, alafu anatoa kitu kinaonekana. Kwa hivyo msitegemee kwa injinia kuwa na hadithi. Na kwa maana hiyo sitaki kuchukua muda mrefu kuwapa hotuba. Kuna vitu vichache nataka kuviweka sawa. Mimi ni muasisi wa chama cha CUF hata kabla chama hiki hakisajiliwa rasmi. Kwa hivyo ni nyuma ya mwaka 92. Wanaonijua wanajua mapambano nilishiriki vipi. Kwa hivyo 92 chama kinaundwa, mimi niko pale. Nimehudumu katika chama hiki cha CUF kwa muda wa miaka 27 mfululizo bila likizo hata sekunde moja. Kwa hivyo mnaweza mkajua ni kiasi gani chama cha CUF mimi nakitambua. Kama ni binadamu nakwambia, ningekwambia kwamba namjua kutoka Unyayo mpaka Utosi. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna mtu akunidanganya katika CUF. Yametokea kutokea dharuba kali kabisa, shetani wa hali ya juu akaingia, chama hiki kikapasuka, meli imepasuka, abiria hawana pa kwenda, unapita mtumbwi. Hutakimbilia mtumbwi, hutaukimbilia mtumbwi, tukakimbilia kwenye mtumbwi. Nasema ni mazingira yaliyosababisha sisi tukahama CUF kwenda kwenye ACT. Sasa meli imetengenezwa upya, tunarudi kwenye meli yetu. Jamani, yaliyotokea nakumbuka. Chama cha CUF kilipewa kila jina. Hichi chama cha Pemba, au sio? Wewe nenda popote bara, mwanzo mwanzo 92 mpaka 97, popote ukikuta bendera ya CUF, basi shina lake ni mtu wa Pemba, kaamua kutoa chumba chake, jengo lake, bendera, mlingoti. Uongo? Nenda kote. Na halafu ndio ilikuwa ngome ya CUF, au sio? Sasa mtu kuipa jina kwamba chama cha Kipemba cha Wapemba, wala hukosei, lakini ni kweli Kanda Ziwa hakuna CUF? Mtwara hawapo? Lindi hakuna? Kilimanjaro hawapo? Kagera?
Wapo.
Na huko tumetoa mpaka wabunge. Halafu kenda chama cha Uislamu
Sana.
Eh?
Sana.
Jamani, mnakumbuka?
Kumbuka.
Sasa nakwambieni hivi, ukimsikia mtu anapiga kelele anaumia. Juzi nilisema kwamba chama hiki kwa namna ambavyo kimeundwa, kimetengenezwa, hakifi.
Utasikia kwamba CUF imekufa. Tuliingia kwenye ACT, tukatoka wengine, kumbe ilikuwa ni jinai. Ilikuwa nikwambieni yaliyoko kwetu sasa hivi Zanzibar. Mie ninavyoamini demokrasi ni mtu anapoona yeye a practice demokrasi ile. Kuna watu wamehama vyama zaidi ya 6. Mimi sijawahi kuwa mwana CCM. Nimeanza na chama cha CUF, nikatoka CUF nikaingia ACT, nimetoka ACT nimerudi nyumbani. Kumbe ni kosa kubwa. Sasa hivi mimi nashangaa sana sana sana, watu wengi wametoka katika vyama, haijakuwa balaa kama hii ambayo imenipata mimi, naendelea kunipata mpaka jana. Viongozi wote kutoka matawi na jimbo, wilaya, taifa, jumuiya, mabaraza yameitwa na viongozi wakuu. Ajenda sasa si katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi, ajenda ni Injinia Hamadi. Inaonekana kutoka kwangu kule ni pigo kubwa, tena wamepigika, wamesagika. Wasingekuwa wanapiga kelele hivi, ni lazima CUF wanapasha bendera. Leo mie siko tena ACT, kwa nini msiniite nyumbani? Kwa hivyo nawatoa wasiwasi, sipachui bendera ya mtu, sina nguvu hizo. Mimi hadi sasa ni mwanachama wa kawaida kwa CUF, na kwa sababu katiba yetu inasema moja katika majukumu, wajibu wa mwanachama yoyote ni kukijenga chama na kukilinda chama. Kwa hivyo hapa nimo katika ujenzi wa chama kama mwanachama wa CUF na kama katiba inavyoeleza. Hii watu kupokewa jamani ni miongoni. Unajua ukifurahi sana unaweza ukalia ukatoa machozi, kumbe ni machozi ya furaha. Watu wa CUF wananijua vizuri, nimekuwa nao kwa muda wa miaka 27. Sasa wakikuta kwamba mimi sasa narudi kwao, narudi kwetu, kwa nini wasifurahi? Kwa nini wasifurahi? Basi hata hii kufurahi jamani, mnataka kuwazuia? Hapana, it's too much. Ninakuombeni viongozi wa chama kile ambacho umetoka, hebu shughuliki na yenu, jengeni chama chenu. Kama mtu katoka, katoka kwa sababu yake. Kuingia chama ni hiari yake, kutoka chama ni hiari yake. Isiwe tena ndio ajenda. Unajenga chuki za bure, hasama bure. Kuna watu marafiki zangu wakubwa wakubwa wameingizwa chuki na hasama, hata kusalimiana mie. Lakini nasema hivi, wasema the time will tell. Maalim Seif marehemu, Mwenyezi Mungu amjalie kwa aliko katika pepo ya Firdaus, alifanya ziara za wilaya zote 11 za Unguja na Pemba kutaka maoni, tuingie serikali ya kitaifa au tusiingie. Mimi nilishiriki katika ziara ya wilaya kichama ACT ni mikoa yote minne ya Pemba. Tumeanza mkoani, tukaja Chake Chake, tukaenda Micheweni, tukaja Wete. Wakati anatoa hotuba kwa viongozi wote wengi tu, maholi yalijaa kumsikiliza. Maneno aliyokuwa yanazungumzwa mule huwezi kuamini. CCM we, mamsema kwa CCM huyo. Wewe unataka king'ora tu. Wewe hujui kwamba sisi tumekufa. Tutaunganaje sisi na wale leo? Alitukana na kwambieni tena matusi ambayo wala si nguoni, nafikiri yale ni ya kichwani. Watu wanamtukana nani? Maalim Seif Sharif Hamad, mtu ambaye tulimpenda. Wekeni akiba, msijimalize. Leo mimi kila jina mnanipa kama ambavyo mlimpa Maalim Seif.
Iko siku mtafahamu, mtaelewa, mtatanabahi, na ninaamini kwamba huko mtatoka mje huko. Na ndio nikasema mweke akiba. Ukishajimaliza wewe matusi yote hao wenzako ambao umesema kwamba ni wasaliti, ni hivi ni hivi, utaangaliaje? Kwa sababu huko mimi naamini mtatoka tu huko, wala hakutaki papara, wala hataki papara. Ekeni akiba wenzangu, mimi sitaki malumbano hata chembe na viongozi wote. Hebu rudini, kaeni kitako, mfanye shughuli zenu za kisiasa. Na mimi na wenzangu ambao tumekuja huku, huku ni nyumbani, karibu tutaanzisha operation Come Back Home. Rudi kwenu, rudi kwenu. Mpaka juzi kama kuna kafu 100 2019 siku hama hadi sasa miaka hii mitatu, waliopandisha Tanga wote bado wana kadi zao masandukuni. Sisi tunachofanya ni kwamba asilimia 65 si kidogo. Tena nakwambieni, kama kipindi ambacho marehemu Msefu yupo miaka miwili na kasi ilikuwa ni hiyo mpaka anafariki, kuna asilimia 30 35. Sasa hizi kuna mtu anayejiunga tena huko. Wasitegemee kwamba wataongezeka, wategemee kwamba ni downfall, na si muda mrefu watabaki asilimia 20, kwa sababu wanaotoka ni akina sisi, na mimi hesabu yangu imo katika asilimia 35, Mmanga hesabu yake imo. Sasa hivi kuna maombi Kanda Ziwa, Mtwara, Lindi, Tanga, wanataka angalau nende tu anione. Ni mwanachama kawaida, ni mwanachama lakini wameona kwamba kwa hatua aliyochukua huyu ndio kumuunga mkono.
kawaida,
Na kuombeni sana sana sana, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tujenge chama na tulinde chama. Hizo simu walizosema ndugu Sudi hapa, watu washatoka, wanakuambia wake mpaka wanasema hali wewe unampiga mtu simu saa 7 za usiku, mtu kalala na mkewe, kalala na mumewe, manake bora ufikiri, utafakari vizuri, urudi huku. Sirudi. Wanajibiwa hivi hivi, haturudi. Hebu kwani na haya bwana, mnakuwa hivi, msiwakere watu majumbani mwao. Nyinyi mmepewa talaka tatu. Talaka ngapi?
Tatu.
Na habari ya mahalili haipo hapa. Habari ya mahalili kwamba chukua pesa ukamuoe alafu umwache, hakuna. Aliotoka ametoka. Msihangaike, hangaikeni jamani na ACT yenu, wala tusibishane kwa maneno. Sisi lengo letu la CUF na lengo lenye ACT, Chadema, NCCR, wote tunataka tushike madaraka, tuondoe CCM, lakini kila mmoja kwa njia yake, au sio? Haya, katika kundi lile nianza siku moja, kuna mmoja au wachache baada ya miezi 6 washamaliza, bado kijuzuu kipya, mwalimu huyo huyo, msomeshaji huyo huyo, darasa hilo hilo, wakati huo huo. Na kuna wengine vijuzu 7 na vichana hawajafika tabatiada. Sasa swala hili mimi nasema wala hakuna nini, watu wataelewa kidogo kidogo, na huyo ambaye hajafika tabatiada anakuwa na juhudi mpaka anakuwa kadhi. Najua hayo. Kwa hivyo sisi watu wa Laumu, muda ni mdogo, tangu tumetoka kule hujafika hata mwezi tangu hamia huku. Mimi naamini with time, kila muda ukenda watu wataelewa, watafahamu, walio na tafakari watafakari. Jamani, kurudi nyumbani si utumwa sana. Mshughulike na yenu, na sisi mtupe muda tushughulike na huku ambako tumerejea. Huku ni nyumbani, huku ni nyumbani. Sio tulipoingia tu, nyumba ni ile ile. Hukuuliza choo kiko wapi, Chumba kiko wapi? Ukumbi uko wapi? Wageni ndio wanauliza, jamani, nitakwenda chooni. Unaambiwa basi pita hapa, unakamata mkono. Sisi tumeingia ni nyumbani kwetu kwa familia yetu, hatukuhama. Au sio?
Sawa sawa.
Sasa kuna operation jamani inakuja. Na operation hiyo itafunguliwa rasmi, lakini shughuli inaweza kuanza kuanzia leo. Rudi
nyumbani.
Rudi nyumbani. Watu warudi nyumbani. Malengo ya chama chochote ni kushika madaraka. Hukuweza kushika madaraka angalau ya serikali kuu, basi hata humu mitaani. Nyinyi mkiwa na mwenyekiti wa mtaa.
Dalili ya mvua ni mawingu walisema, kimbunga kimeingia mwana kutafuta mama. Na wengi wanarejea CUF ndio cha chama. Karibuni ndugu zetu, asili yetu ni CUF. Na leo tupo Mzingani, kata ya Tuangoma, majemedari kutinga kurejea kwenye chama. Ni mwaka wa kujipanga, imewaka nuru njema. Karibuni ndugu zetu, asili yetu ni CUF. CUF ni chama cha haki, usawa pia neema. Ni kizuri chama hiki, sera safi ukisoma, waloiga hawatoki vyama vyao ulalama. Karibuni ndugu zetu, asili yetu ni CUF. Hiki chama si mchezo, Mungu anakitazama. Mitihani, matatizo na bado kimesimama. Akawapa mwongozo, rudini ndani ya chama. Karibuni ndugu zetu, asili yetu ya CUF. Pia Hamad Masoud, pongezi zako natuma. Baba unajitahidi gurudumu kusukuma, ni mtu mwenye juhudi, CUF sasa kulindima. Ebu simama Hamadi, wasalimie kwa haki.